Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Mtazamaji wa Mwambela Online TV, basi karibu sana tuweze kujifunza na kujua hiki kisa ambacho kimetokea hapa katika jiji la Tanga. Ungana nami Dominic Maro tuweze kujua kisa hiki. Mbele yangu niko na mjomba ama ndugu ambaye yeye atatupitisha katika kisa hiko tuweze kujua kuna nini ambacho kimetokea. Habari?
Salama kabisa.
Nikufahamu wewe ni nani?
Mimi naitwa Cassian Pascal Siame, ninatokea Kange ya Mbugani.
Tumesikia kuna kisa. Ni kisa gani hichi ambacho hata wewe mwenyewe tuko hapa?
Kisa ambacho kimejitokeza mpaka sasa hivi ni kitendo cha mwanangu, mtoto wa mdogo wangu, kuchukuliwa au kukamatwa na polisi na hatimaye kukutwa amekufa.
Naam, labda unaweza ukakumbuka na mtazamaji wa Mwambela Online TV aweze kufahamu ni kwa ni siku gani na ni mazingira gani ambayo imepelekea hadi akakamatwa hivyo. Labda halikuwa na tukio lolote hadi akakamatwa ama kuna shida gani ilitokea?
Kwanza ilikuwa ni siku ya tarehe 13 majira saa 8 usiku, walifika kwake askari na wakamchukua. Na kabla ya kumchukua tarehe 12 walikuwa wamempigia simu. Alipigiwa simu na askari ambaye alijitambulisha kwa jina la Joshua akitokea Chumbageni, akimuita Muheza kwamba nakuomba uje hapa Ambassador kwa sababu nimeambiwa wewe uko hapa Muheza. Yule kijana wangu akamwambia yeye akae Muheza na kaa Korogwe. Na hapo usiku wa tarehe 13 ndipo walipomfuata nyumbani kwake na wakamchukua.
Na mtazamaji ambaye anakuangalia sasa hivi na anafuatilia kisa hiki, wewe ulikuwa wapi katika mazingira hayo? Kwamba tukio unaonyesha kwamba limefanyika Korogwe, na wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa nyumbani kwangu hapa Tanga mjini, maeneo ya Kange, hapo Kange ya Mbugani. Lakini pale walipokuwa akichukuliwa huyu kijana alikuwa na mke wake, na walinipigia simu asubuhi kabisa wakati wamefika kituoni kwa ajili ya kumfuatilia na kumpelekea chai mume wake.
Naam, baada ya kuweza kupata taarifa hiyo, ni nini ambacho mmekifanya ili kuweza kupata taarifa zaidi, kuweza kujua amechukuliwa kwa kosa gani na ni nini ambacho kiliendelea mbele?
Waliokuja kumchukua hawakusema chochote, wao walimchukua tu wakaondoka naye. Lakini tulipofuatilia kwamba kutaka kujua kwamba nini kimesababisha achukuliwe, kila mmoja ambaye alikuwa tunamuuliza anakataa. OCD wa kule alikuwa anakataa kwamba hajui, hana taarifa hiyo. Au CCID wa pale Korogwe naye alikuwa anakataa kwamba hajui, hana taarifa hiyo. Na nilikuwa na au CCID nimeongea naye mwenyewe kwa kupitia simu. Lakini pia bado tuliendelea kumfuatilia na RPC. Kufika kwa RPC tukamkuta msaidizi wake mkuu wa operation, naye akatuambia hana taarifa hiyo. Tukamtafuta kwenye maabusu zote kwamba labda Chumbageni wamemweka, akawa hakuna. Tukamtafuta Muheza, hayupo. Lakini baada ya kumkosa sehemu zote, ilibidi tufike kwa mkuu wa mkoa kumweleza kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama.
Na katika harakati hizo na mazingira hayo, nini ambacho mmegundua mpaka sasa hivi tunavyoongea?
Hivi ninavyoongea sasa, kitu ambacho tumegundua ni kwamba kijana yule sasa hivi si mzima tena, ni marehemu na yuko mochwari. Lakini kule mochwari anaonekana kwamba alipochukuliwa alipata majeraha.
Na mlilala mkaamka mkajua tu kwamba yuko mochwari, au ni nani aliwapelekea taarifa hii mkaweza mkaenda moja kwa moja huko?
Kuna majirani ambao tulikuwa naishi nao Magomeni, wao walikuwa wana mwili wa marehemu kule Bombo, na walipofuatilia mwili wao kwenda kuchukua ndipo walipomkuta na huyo kijana wangu, na walipomkuta wakanipigia simu wakiniambia kwamba kijana wako unaomtafuta tumemwona Bombo na akiwa mochwari na ameshafariki.
Naam, natumaini mwanzo ulikuwa na taarifa kutembea kumtafuta katika ofisi mbalimbali za jeshi la polisi na ofisi nyingine hapa mkoani Tanga. Tuweze kujua kwamba uliwapelekea taarifa hiyo kuweza kwamba mwili umekutwa kule ama ni nini ambacho umekifanya mpaka sasa?
Kule kote ambako nilipita kutoa taarifa hii na kumtafuta, nilirudi tena kutoa taarifa hiyo kila sehemu. Yaani hivi ninavyosema, nilipita kwa mkuu wa mkoa nikapeleka taarifa hii, nikapita kwenye, na yeye akanielekeza nirudi kwa RPC. Nimerudi kwa RPC na tumeongea naye kwa kirefu sana. Akasema sasa tufungue Tufungue jalada, na tukishafungua jalada tukakague mwili wa marehemu, wao wataandaa daktari wa Bombo ili tukafanya postmortem kwa ajili ya ukaguzi wa mwili wa marehemu.
Nani alisema maneno hayo?
RPC alisema maneno hayo.
Naam. Sasa nini ambacho mnakiona katika mazingira haya kwamba umekubalia na mazingira hayo kuweza kutengeneza hayo maswala na muweze kuzika?
Mimi nimekuwa na wasiwasi na polisi sasa, kwa sababu toka awali hawakuwa na ushirikiano, na sasa hivi wanasema wao ndio tukashirikiane nao kwenye kufanya postmortem, kwamba wao ndio waandae madaktari, waotoe taarifa Bombo, waandae madaktari, alafu sisi tuende tuwe mashuhuda. Lakini kinachonitia wasiwasi ni kwamba watu wale wale ambao ninawatuhumu kwamba no watuhumu ni polisi, na mwanzoni walikataa kutoa ushirikiano, ninashindwa kuamini kwamba sasa hawatatengeneza mazingira tena ya kuendelea kutudanganya, kwa sababu tumefika kwa Mheshimiwa RPC pale tarehe 15 tukapelekwa Korogwe kwamba tukafungua taarifa Korogwe, kumbe mwili wa marehemu uko pale Bombo toka tarehe 14. Sasa kitu hichi kinanifanya nisiwe na imani na nishindwe kuamini kwamba watatutendea haki.
Na nini ambacho unakijivunia kwa sasa hivi katika lile ambalo tunaliona kwamba una vielelezo vya aina gani kuweza kusema kwamba huyu ndio alikuwa ni mjomba wangu, alikuwa ni mtoto wetu na jeshi la polisi limehusika hapa?
Kinachonifanya niamini kwamba hili ni jeshi la polisi na wao ndio waliohusika ni kwamba waliompigia simu ni askari wa jeshi la polisi, tena ni askari wa upelelezi wa hapo kituo cha Chumbageni aitwaye Joshua. Lakini vile vile waliokwenda kumchukua pale vile ni askari polisi, na mwili wa marehemu umekabidhiwa Bombo na polisi. Kwa hiyo kila tukio polisi wanaonekana kuhusika, kwamba wao wamemchukua, wao ndio waliopiga simu na wao ndio waliokabidhi mwili, na vielelezo vinaonesha, na Bombo pale daktari pia anakiri kwamba amekabidhiwa na polisi, na vielelezo, kati ya vielelezo ambavyo vinakiri kwamba polisi wamekabidhi, hii ni karatasi ambayo inaonesha kwamba amepokelewa pale Bombo tarehe ngapi, nani kamkabidhi na nani amemkabidhi, na kabla ya hapo marehemu alikuwa hana ugonjwa wowote, kwa ripoti ya daktari kwamba marehemu alikuwa hana ugonjwa wowote, kilichomuua ni majeraha na kuvuja damu kwa wingi. Na majeraha haya ina maana ameyapata akiwa polisi, sababu alimchukua akiwa hana jeraha lolote.
Familia inasemaje sasa?
Familia tulipokutana tumesema hatutachukua mwili wa marehemu mpaka tutakapopata ukweli wa jambo hili, na ndio maana tumekuja tumekuja kutafuta waandishi wa habari ili watufikishie ujumbe huu kwa Mheshimiwa Rais, ili ikiwezekana atuundie tume huru nje ya wale askari ambao wa kutoa ushirikiano toka awali. Wanaposema sasa hivi tukashirikiane, bado mimi siamini kama ushirikiano wao utakuwa wa kweli.
Mimi niwape pole sana. Na wewe ulitukumbusha ukatuambia wewe ni nani?
Mimi jina langu ni Cassian Pascal Siame, ninaishi hapa Tanga mjini, maeneo ya Kange ya Mbugani.
Na marehemu alikuwa ni nani yako?
Marehemu ni mjomba wangu, mtoto wa mdogo wangu.
Mtazamaji wa Mwambela Online TV, basi natumaini ni kisa hiki ambacho umekiona. Mjomba ameeleza kwamba hana imani na jeshi la polisi, hivyo kiu yake na malalamiko yao na kilio chao awaziki mpaka tume huru iweze kuchunguza. Basi ni kisa hiki ambacho kimetokea hapa jijini Tanga. Hatua kwa hatua tutaendelea kupita katika ngazi nyingine kuweza kujua hatima ya kisa hiki.
Katika uchunguzi wetu wa awali tumebaini kwamba hakuna askari aliyekwenda nyumbani kwa marehemu, lakini pia hakuna kumbukumbu yoyote inayoonyesha kwamba huyo aliwahi kukamatwa. Kwa maana kwenye rekodi zetu hakuna popote. Sasa tunaendelea kuchunguza tuone hapa katikati kuanzia kukamatwa mpaka kuja kuonekana kilitokea.
Langu jina ni Dominic Maro, endelea kuangalia Mwambela Online TV. Mwambela Online TV. Usisahau ku like, ku comment na kusubscribe.